Natoka kuambia sasa hivi kama ni secret. Kama unataka tafuta information ya mzuri, muulize watu wa Simba. Kwa saa hii kila kitu ni secret. Kama tunafanya biashara ni biashara ya secret. Kama tunaitangaza ndio inakuwa ya kila mtu. Mais kwa sasa hivi ni secret.
Lakini Papida, hili deal liko on ama liko off? Manake hilo ni jambo ambalo unaweza kunijibu Papida.
Mukwe na wanasema subiri. Mukwe na subiri.
Subra ndio.
Mkwe na subiri, mtaona tu kama itakuwa on na kama itakuwa off, mtajua tu. Mais kwa sasa hivi ni secret.
Lakini Mpanzu ni mchezaji wa namna gani endapo Simba akifanikiwa kunasa saini yake Papida?
Unajua kila mtu anakuwa na nyota ya kwake. Hizi siku nyota ya kwake ndio inang'ara. Unaona? Haiko tu Simba ndio namtafuta. Kuko matimu mingi sana ya Afrika namtafuta. Matimu mingi namtafuta. Mais lakini hatuyasema on or off. Matimu mingi namtafuta. Ndio ni nyota ya kwake. Mais lakini mu Afrika nzima majamaa zangu banakuwa Dar es Salaam. Na majamaa zangu ni Simba.
Dakta uwaswa dakta, nguvu moya, nguvu moja, ubaya ubwela.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu.
Naam.
Simba wanamhitaji Elie Mpanzu na Simba wanapush. Na ni kama dili ilionekana kuwa off, lakini Kibu Denis ameliibua upya.
Naam.
Simba wanahitaji winga mwingine kwa sababu ukiangalia sasa hivi wana Joshua Mutale ambaye tunasema anatokea zaidi upande wa kushoto. Yes, anaweza kucheza kama namba 10, lakini ukitaka kumtumia kwenye flank anacheza zaidi upande wa kushoto.
Ndio.
Kinachofanyika, Simba wanapush kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Na Paul Mkai, unajua za ndani kama zipo kwamba dili linaweza likakamilika Jumamosi hii.
Ehe. Patamu hapo.
Dili linaweza likakamilika Jumamosi hii na Mpanzu akajiunga na Simba. Yeah.
Simba Day, Simba Day na Mpanzu.
Ni moja kati ya mawinga wa kisasa. By nature ni namba 10, Elie Mpanzu.
Yeah.
Ni kama unavyomuona Max Nzengeli, unaweza kumweka wide lakini anafanya movement zake kuingia ndani.
Ndio.
Simba wamekosa watu kama hao kwa muda mrefu. Sasa hivi tunasema mpira unaochezwa sasa hivi ni free flowing football. Unahitaji kuwa na fluidity. Kama unavyoona timu kubwa watu wanapishana, huyu akienda kushoto anarudi kulia, namba 10 anaenda kushoto anarudi kulia. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kurotate. Yani anatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia.
Yeah.
Elie Mpanzu, Mutale ukimtazama, Jean Hawa, hao wote ni wachezaji ambao wanaweza kukupa fluidity. Huyu akaenda kushoto, huyu akaenda kulia. Unawachanganya wapinzani, hawajui wamkabe nani kwa wakati gani. You see, Simba wakifanikisha usajili wa Mpanzu wanakwenda kuwa washindani sahihi wa ligi kuu msimu ujao. Simba wakikamilisha usajili wa Elie Mpanzu wanakwenda kugonga hodi kwenye kombe la shirikisho. Hawatokwenda kutaka kuishia quarter final. Wanakwenda kugonga hodi kabisa.
Naona kamanda anatabasamu hapa. Yaani kamanda, naona ulikuwa unatabasamu kweli kweli. Kuna nani huko? Mpanzu huyo.
Ya, unajua kwa mahali ambako kwa jinsi nilivyosikia interview yako na huyu Papida, inaonekana kwamba kweli kuna kitu bado kinaendelea.
Ndio. Papida.
Maanake mwanzoni tuliambiwa, na inawezekana Simba nao wameanza kucheza hii michezo ya propaganda pia, kwa sababu kama wanatengeneza mazingira ionekane kama ili dili litapatikana kwa ugumu sana, yani inawezekana lishatimia mpaka sasa hivi, lakini wanataka watengeneze tension, na tayari unajua mashabiki wengi, mimi kwa mfano watu wengi wananifuata DM inbox kwamba bana, vipi Mpanzu?
Yeah. Yeah.
Inaonekana ni mchezaji ambaye mashabiki wamemfuatilia na kujiridhisha na uwezo wake.
Sasa unajua hii issue ndio maana kesho nasema tutaizungumzia vizuri. Kuna watu watatu hapa. Kuna watu watatu.
Watatu.
Kuna AS Vita Club, kuna Papida pamoja na klabu yake ya kwanza kabisa ya Mpanzu. Sasa hawa watu watatu hapa, kila mmoja hapa ana lake jambo.
Watu wanataka hela.
Lakini mwisho wa siku Papida bwana amemwaga mchele hadharani.
Sema
Na
mnyama atakuwa kapigika sana.